Ujio wa albamu yake mpya ambapo huko ndani amemshirikisha nyimbo zake ngoma mbili. Nadhani albamu mpya ya DIAMOND msimu huu ambavyo unaiangalia sasa hivi, ukiangalia mwaka jana alikuja na Poa, ujio mpya kwa upande wake, sababu wapo ambao wanaamini ya kwamba kwa sasa hivi DIAMOND kama ile nguvu ya kimataifa kwa upande wake imekwisha, kama watu ambao walimzoea mwaka 2016, 17, alikuwa na ukubwa ambao ile watu wakamtambua DIAMOND katika nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani albamu mpya ya DIAMOND unapoitazama kwa safari hii itakuwa
Mi nitakuwa ni mwongo kwa sababu ukiniambia albamu mpya ya DIAMOND, kwa hiyo kufika mimi albamu kama kuiona niliona tu mara moja, lakini sio mtu wa kufuatilia sana haya mambo ya muziki undani sana. Kwa hiyo naweza nikaongea swala la muziki, mimi niko nyuma nalo sana, yaani huo ndio kweli.
Okay. Kuna ushindani sasa hivi. Alikiba amekuja na media yake Crown FM. Nadhani itaongeza kitu gani kwa wasanii? DIAMOND ana yake inajulikana, Alikiba amekuja na chake. Nadhani katika ule ushindani na ule wasanii wakubwa ambao wote wanatazamwa, nadhani itakuwa na ushindani kiasi gani kati ya Alikiba na DIAMOND katika biashara ya media baada ya Alikiba kuja na yake?
Mi nadhani tu kibiashara imekaa vizuri kwa sababu ukiangalia Alikiba ni msanii mkubwa, DIAMOND ni msanii mkubwa. Kwa hiyo DIAMOND na redio, Alikiba naye kaja na redio. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sasa inakuwa ni moja ya fursa, hata wale vijana chipukizi ambao wanaanza muziki leo wanaweza wakawa wanapata nafasi nyingi sana kupitia hizo media zao. Kwa hiyo mimi nadhani tu ni jambo zuri sana na nadhani hata wanamuziki wengine wajifunze kupitia hao jamaa waweze na kufanya vitu kama hivi, itazidi kuongeza chachu ya muziki hapa nyumbani.
Nadhani Alikiba anacha kujifunza kwa DIAMOND katika kuhakikisha media yake na inakuwa.
Unajua sisi binadamu yote anaishi kwa vision. Kwa hiyo anajua anachokifanya mpaka alipofikia pale kusema anafanya hiki. Kwa hiyo anajua anachokifanya. Kwa hiyo naamini kabisa utakuwa tu ni ushindani mzuri wa kibiashara hivyo.
DIAMOND tayari kisha kashaonyesha mafanikio kimedia. Kwa upande wake, kina Alikiba kwa sasa amekuja na Crown na Wasafi nao ikiwa wazima katika media pendwa. Nadhani kuna kitu ambacho Alikiba anatakiwa kukitoa kwa mdogo wake DIAMOND ili naye asimame katika media yake.
Mi nadhani mpaka kaamua kufanya jambo hilo, ina maana lazima atakuja na njia tofauti, kwa sababu kama ulivyosema ile ni biashara. Kama biashara, ina maana hawezi kusema kuna vitu wadogo, kusema atakuja na njia ambazo zinaweza vile vile zikaleta tofauti zaidi. Mi nadhani hivyo, kutokana ile ni biashara.
Anakuambia kwamba Isa live ya DIAMOND leo na Rick Ross alifanya kwa ajili ya kuua kiki au kuua trending ya ufunguzi wa media ya Alikiba siku ya jana. Unaweza kutafsiri vipi ukisikia mtu anakuambia hivi?
Hiyo mimi kwenye hiyo no comment, maanake sina tafsiri yoyote.
Sasa tunaizungumzia hii
Hadi tabia tu za watu tu kuzungumzia jambo ambalo linakuwa tofauti na wao, lakini mi nadhani tu mtu huyu kafanya kitu chake na huyu kafanya kitu chake kwa wakati tofauti. Kwa hiyo sio swala kama yuko sawa tu, na sio pia kuwa kitu ya media. Ile media itaenda vizuri na watu watamwangalia DIAMOND kama DIAMOND hivyo.
nadhani kibiashara DIAMOnd anaweza akafanya hivi kuwa trending ya nguo zake.
Wanasema
Nadhani kibiashara DIAMOnd anaweza akafanya hivi.
haiwezi kutokea kitu kama hicho. Kwa hiyo tu ni taratibu tu ambazo watu wanaziangalia wao,
Na labda kwa muda ambao umefanya kazi na wasanii, kitu gani ambacho kinasababisha ama kinapelekea wasanii wengine kupotea kabisa kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava? Tofauti na DIAMOND sasa hivi yuko juu, wengi wameshuka, shida iko wapi?
na mi naona tu ni upande wa management, kwa sababu kama unakuwa na management nzuri na timu ambayo inaeleweka, mi nadhani lazima unachokifanya lazima kiende. Kwa hiyo hata walioshuka unakuta sometimes wengine walikuwa wanajiongoza wao kama wao. Msanii kashatengeneza brand, kashaweka nyimbo nzuri, inafikia kipindi sasa hapo hapo tu anaweza akapigiwa na tajiri ambaye yuko Geita moja kwa moja direct msanii, na akaongea naye biashara, akaenda Geita akafanya show na akarudi, bila kuwa na usimamizi wa mtu. Kwa hiyo msanii kama huyo kurudi nyuma ni rahisi kuliko kwenda mbele.
Ya, lazima kuwe na meneja, meneja apigiwe bageni business ndio msanii atoke. Msanii akiwa anajimanage mwenyewe naye inakuwa ni shida. Ndio maana asilimia kubwa hata uliona walifanya vizuri na waka drop, wamejimanage wenyewe, hawana management.
Sawa, labda neno la mwisho kwa jina, ukiwa ndo kwanza unaenda huko ndani kuangalia mambo ambayo huenda yakaendelea huko ndani.
Mimi niseme tu Jinako na timu inayomzunguka kwa usiku wa leo itakuwa ni balaa, kwa sababu kama unavyoona tunazidi kumiminika hivi, kwa sababu ni watu ambao ni wakiwa wanaamsha kweli kwenye stage. Maana unapoongelea Jinako leo ndio usiku wake, lakini kumbuka kabisa kuna Joh Makini na nani wote nadhani watakuja kumsupport, na nadhani usiku wa leo utakuwa ni mzuri zaidi hata
Na DIAMOND pia yupo.
Ha?
Na DIAMOND pia atakuwepo.
Ya, ndio maana nimekwambia usiku wa leo ni usiku wa balaa zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na jambo zuri kama unavyoliona hivi. Ya. Na mimi nashukuru sana hapa. Asante sana.
Amegusia ujio wa albamu yake mpya ambapo huko ndani amemshirikisha Libozi hata ngoma mbili. Nadhani albamu mpya ya DIAMOND msimu huu ambavyo unaiangalia sasa hivi, ukiangalia mwaka jana alikuja na Poa, ujio mpya kwa upande wake, sababu wapo ambao wanaamini ya kwamba kwa sasa hivi DIAMOND kama ile nguvu ya kimataifa kwa upande wake mzima, kama watu ambao walizoea mwaka 2016 17 anakwenda kupata nguvu kubwa ambayo ile watu wakamtambua DIAMOND katika nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani albamu mpya ya DIAMOND unapoitazama kwa safari hii itakuwa
Mimi nitakuwa ni mwongo kwa sababu ukiniambia albamu mpya ya DIAMOND, kwa hiyo kufika mimi albamu kama kuiona niliona tu mara moja, lakini sio mtu wa kufuatilia sana haya mambo ya muziki undani sana. Kwa hiyo naweza nikaongea swala la muziki, mimi niko nyuma nalo sana, yaani huo ndio kweli.
Okay. Kuna ushindani sasa hivi. Alikiba amekuja na media yake Crown FM. Nadhani itaongeza kitu gani kwa wasanii? DIAMOND ana yake inajulikana, Alikiba amekuja na chake. Nadhani katika ule ushindani, kwa sababu ni wasanii wakubwa ambao wote wanatazamwa, nadhani itakuwa na ushindani kiasi gani kati ya Alikiba na DIAMOND katika biashara ya media baada ya Alikiba kuja na yake?
Mimi nadhani tu kibiashara imekaa vizuri kwa sababu ukiangalia Alikiba ni msanii mkubwa, DIAMOND ni msanii mkubwa. Kwa hiyo DIAMOND na redio, Alikiba naye kaja na redio. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sasa inakuwa ni moja ya fursa hata wale vijana chipukizi ambao wanaanza muziki leo wanaweza wakawa wanapata nafasi nyingi sana kupitia hizo media zao. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri sana na nadhani hata wanamuziki wengine wajifunze kupitia hao jamaa waweze na kufanya vitu kama hivi, itazidi kuongeza chachu ya muziki hapa nyumbani.
Nadhani Alikiba anaacha kujifunza kwa DIAMOND katika kuhakikisha media yake na inakuwa.
Unajua sisi